Aya ya 14, siku itakapotikisika kwa misukosuko ardhi na majabali itapasuka mpaka majabali yawe kama milima, yawe kama mchanga, kathiban mahila, majabali yawe kama mchanga wenye kutiririka na kupeperuka. Hebu niambie, mlima kama hii rock tulizokuwa nazo sisi, ila iyayuke iwe kama mchanga baada ya kuwa hali ya ugumu na ukavu. Siku hiyo itakuwa ni siku ngumu. Ayu yaumin hadha tarjufu al-ardhu wal-jibal, ardhi itatikisika. Wa kanatil jibalu, itakuwa milima kama mchanga, kathiba mahil, unapulizwa na upepo, na baa ilikuwa mingumu, ilikuwa ngumu. Siku hiyo Allah jinsi alivyokuwa amekasirika. Inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila firauna rasula. Inna arsalna ilaikum rasula, hakika sisi tumemtuma kwenu nyinyi watu wa Makka, Makuraishi, tumewatumia rasulan Muhammad kuwa ni mtume. Tumemtuma kwenu nyinyi watu wa Makka, na si Makka tu peke yake, manake ni ulimwengu mzima. Shahidan alaikum, mwenye kutoa ushahidi wa ukafiri na uasi unaotokamana na nyinyi. Shahidan alaikum kama arsalna ila firauna rasula, kama vile tulivyomtuma Musa kuwa mtume kwenda kwa Firauni aliyepita kiasi katika uasi. Na Muhammad huyu ambaye mnayemuona si peke yake, Banu Israil tuliwatumia Makibti na Firaun. Huyu ni mtoto mkorofi. Baba yake alikuwa hazai, miaka nenda miaka rudi, miaka wakaishi miaka 30 na mamake, ndo akafanya jambo, Mungu akawaruzuku mtoto, mtoto wa ajabu. Mtoto alikuwa hasikii, haelewi. Na siku moja kuna mtu alimtabiria sasa, alimwambia wewe utazaa mtoto jiwe la motoni, ndo huyu Firaun. Na mambo mengi yako hapa yameelezwa kwa sababu ya Firaun, mpaka akapigana na mfalme, akadhulumu, akaingia yeye katika uongozi, mambo mengi. Baadaye sasa akaota ndoto kuwa yeye anauawa na kijana wa Banu Israil. Kijana wa Banu Israil ndio akaamrisha yudhabihuna abnaahum wa yastahiyuna nisaahum, wawachinje vijana wote wa kiume. Kila mtoto akizaliwa Banu Israil anachinjwa mwaka huu, mwaka ujao anawachwa. Sasa Nabii Allah Musa alikuwa na kakake, ana ndugu yake. Mwaka alozaliwa Sayyidina Musa ulikuwa ni mwaka wa chinja chinja. Kwa hiyo mama yake, wa auhaina ila ummi Musa, tukampa wahai mama yake Musa, yani ilhamu, amchukue mtoto amweke katika nini? Sanduku, amtupe katika maji. Wewe angalia hikma Mwenyezi Mungu, mtoto aekwe ziwani. Unajua ziwa linakwenda wapi? Lakini tulimwambia faradadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzan, tukamwahidi tutamrudisha mwanao, wewe mtupe, lakini sisi tutakuletea mikononi mwetu. Hebu angalia mambo ya Allah subhana. Wewe uambiwe leo mchukue mwanao mweke ziwani, utakubali? Uambiwe amri ya Allah, utakubali? Hatuwezi kukubali kwa sababu imani zetu ndogo. Ndio tunazungumzia na haya, alau imani zetu zikue. Nabii Ibrahim aliambiwa achukue mkewe na mwanawe mdogo mchanga mweke katika jabali, mlima, tena nchi ya mbali huko Makka, hakuna watu, hakuna mji, hakuna lolote, kuna wanyama mbai, kuna vitu vyote vibaya. Mpaka mke wake anamuuliza, Allahu amaraka bihadha, Allah akakuamrisha hivi? Anasema naam, Allah ndo kaniamrisha hivi. Akaambia idhan lan yudhana Allah, ikiwa ni hivyo Allah hawezi kututupa. Mwanamke mwenyewe kaamini. Leo sisi tunazo imani hizi. Tumsalieni Mtume. Sasa akatiwa Sayyidina Musa akachukuliwa na maji. Dada yake alikuwa anafuata kile kikapu kile kinapokwenda. Na vile vile mwaka unaofuata akazaliwa nani? Harun. Mwaka ule alikuwa akiwaacha watoto wa kiume hawachinjwi. Manake Banu Israili wako wachache sana. Mwaka wanachinjwa, mwaka hawachinjwi. Ndio akapelekwa Saidina Musa mpaka kwa Firaun, akamlea toka udogoni mwake. Lakini Musa udogoni mwake alikuwa hampendi Firaun, hampendi kabisa. Ndio ule bibi Asia ambaye alimuokota akamwambia, qurrata aini li walak, huyu mtoto kitakuwa kituzo changu mimi na wewe utafurahi sisi. Akaambia laki peke yako, mimi mtoto huyu haniliwazi. Mwenyewe akasema la taktulu, usimuue. Basi yule Musa alikuwa akikaa na Firauni anamtemea mate.